The book of John chapter 8
Kitabu cha Yohana sura ya 8
introduces me to a woman of God
inanitanguliza kwa mwanamke wa Mungu
in a very unique situation
katika njia ya kipekee
that you and I will not wish to identify with.
ambayo wewe na mimi hawatataka wajitambulishe nayo.
The Bible calls her an adulterous woman.
Biblia inamuita mwanamke mzinzi.
She had a name, but the Bible does not give us the name.
Alikuwa na jina, lakini Biblia hatupi jina lake.
That does not say that she didn't have a name.
Hiyo haisemi ya kwamba hakuwa na jina.
Of course she had a name.
Alikuwa na jina, lakini shida alikuwa nayo ni ya kwamba ilikuwa inadhihirika kuliko jina lake,
But the problem she had was dominant than the name she had. To the extent that for people to know her,
kiasi cha kwamba ili watu waweze kumtambua
they had to identify her by the weakness she had.
walikuwa wanamtambulisha na udhaifu wake.
They could not call Njeri.
Hawangemuita Njeri, hawangemuita Karo.
They could not call Caro. The Bible says they used to call her an adulteress.
Biblia inasema walikuwa wanamuita mwanamke mzinzi.
It is a situation that was not accepted in the community.
Ni hali ambayo haikutakikana katika jamii.
Her pastor was ashamed of her.
Mchungaji wake alimuonea aibu.
Her family will not wish to identify with her.
Jamii yake haingetaka kujitambulisha naye.
It was a moment of torture.
Ilikuwa ni wakati wa mateso.
It was a moment of shame
Ilikuwa ni wakati wa aibu.
to be told that your daughter is an adulterous woman in the land.
Uambiwe ya kwamba binti yako ni mzinzi.
There are people here who are identified by their weaknesses.
Kuna watu hapa ambao wanatambulishwa na udhaifu wao.
You are called Wambui the marriage dropper.
Unaitwa Wambui yule aliyetoka kwenye ndoa.
Today you are in the fourth marriage and you still see no sense in the marriage.
Uko katika ya tatu na bado hauoni ladha katika ndoa.
And now people do not remember your name.
Sasa watu wamesahau jina lako.
There are people who are poor here.
Kuna watu ambao ni wafukara.
Even though you try so much
Hata kama unajaribu sana
to make sure that you add value to your life,
ukaweze kuongeza dhamana maishani,
you still find it difficult to make it.
bado unapata ugumu wa kufaulu,
Because poverty speaks louder than your name.
kwa sababu ufukara inaongea zaidi ya jina lako.
Today, even with what you are doing,
Leo hata na kile ambacho unafanya
you do not have an answer about tomorrow.
hauna jibu kwa sababu ya kesho.
You seem to be working on something,
Inaonekana unafanya kazi
but you are not sure if you'll take your children to school.
na hujui kama watoto watasoma,
Because poverty is now your identity.
kwa sababu ufukara imekuwa kitambulisho chako.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu
She was an adulterous woman.
alikuwa mzinzi, hakuwa na jina, hakuwa na hatima,
She had no name. She had no future. She was not allowed to interact with other people's children
hakuwa ameruhusiwa kutangamana na wengine
because of the fear of contamination.
kwa sababu ya ile kuogopa kutangamana naye.
In matters pertaining the character, she was rejected in the church.
Katika hali ya tabia alikuwa amekataliwa kanisani.
The pastor could not confidently accept her.
Mchungaji angekuwa na ujasiri ya kujitambulisha naye.
We find ourselves in moments
Tunajikuta katika sehemu
when we do not have the confidence to accept who we really are.
wakati hatuna ujasiri ya kukubaliana na hali zetu.
The haters of Jesus,
Wale waliokuwa hawamtaki Yesu
they came with this woman to Jesus.
wakaja na huyu mwanamke kwa Yesu,
They sat her down before Jesus.
wakamkalisha mbele ya Yesu
And they began raising questions to Jesus because they wanted to test the integrity of Jesus.
na wakaanza kuuliza maswali, kwa sababu wakataka kuangalia tabia ya Yesu.
They wanted to find something by which they would accuse Jesus.
Walikuwa wanataka kupata kitu ya kumwekea Yesu lawama.
And they told Jesus, the law of Moses has allowed us to stone such a woman to death.
Wakamwambia Yesu, sheria ya Musa imeturuhusu tukaweza kumpiga mawe mpaka afe.
What is your opinion concerning this?
Je, wasemaje?
Je,
While they thought that Jesus would rule in their favor,
walipokuwa wanafikiria Yesu ataungana na wao,
they noticed it is not what you think.
wakaona ni sio vile walifikiria.
Even as you look to me today,
Hata kama unaniangalia leo, sio vile unavyofikiria.
it is not what you think. Though you see me cut vegetable,
Hata kama unaniona nikikata madharu leo, sio vile unafikiria.
it is not what you think. Though you see me cook chapati today,
Hata kama unaniona ninapika chapati leo, sio vile unafikiria.
it is not what you think. Whoever that lives in me is greater than he that is in the world.
Yule aliye ndani yangu ni zaidi ya yule aliye nje.
And in as much as I involve him in my issues, he's going to rule in my favor.
Kama nitamuelekesha katika mambo yangu, anaenda kukata shauri kwa niaba yangu.
And the Bible says, while they expected Jesus to accuse this woman,
Biblia inasema walipotaka Yesu akate lawama juu ya huyu mama, Yesu akamweka huru.
Jesus set her free. Jesus forgave her.
Yesu akamsamehe.
He's willing to forgive you.
Anataka akusamehe wewe.
It is true this woman had messed up.
Ni ukweli huyu mwanamke alikuwa amefanya dhambi.
She qualified to be killed according to the law of Moses.
Alikuwa amehitimu kuuawa kulingana na sheria za Musa.
But just because Jesus was in the house,
Lakini kwa sababu Yesu alikuwepo,
that which men expected is not what they saw.
kile ambacho watu walikuwa wanatarajia,
That is what we call the grace of God.
hiyo ndiyo tunaita neema ya Mungu.
The grace of God is the help of God.
Neema ya Mungu ni kusaidiwa na Mungu.
It is the love of God.
Ni upendo wa Mungu.
It is God giving you what you don't qualify to be given.
Mungu anakupatia kile haujahitimu kupata.
It is God taking you where you don't qualify to be taken.
Mungu anakupeleka mahali haujastahili.
It is true based on where you come from.
Haijalishi mahali ambapo unatoka.
You don't qualify to be rich.
Haujahitimu kuwa tajiri.
You don't qualify to excel academically,
Haujahitimu kuihusu kimasomo, uweze kufanya vizuri biasharani.
to excel in the business. But because Jesus is involved,
Lakini kwa sababu Yesu anahusika,
he says, my grace is sufficient
anasema neema yangu yatosha, na mimi ninataka nikusaidie.
and I am willing to help somebody. Children of God, listen to me.
Watoto wa Mungu nisikize.
The grace of God is the power of God
Neema ya Mungu ni nguvu za Mungu
that comes upon a natural person like you
ambayo inakuja juu ya mtu wa kawaida
to be able to help you
ili akaweze kukusaidia
to advance in the situations
ukaweze kuendelea katika hali
that a natural man is not able to advance through in the natural strength.
ambayo mtu wa kawaida hawezi kufaulu katika hali ya kawaida.
With the kind of life you are living today,
Maisha yale unayoyaishi leo, wewe unahitimu kufa kesho.
you qualify to die tomorrow. You qualify to die of HIV.
Unahitimu kufa kwa ukimwi.
You qualify to get cancer.
Unahitimu kupata saratani.
Corona should have taken you.
Korona labda ingekuchukua,
But God has brought the grace
lakini Mungu ameleta neema kwa kuchukua Yesu msalabani.
by taking Jesus on the cross. Maybe when I speak to you,
Labda nikikuongelesha
you feel that I'm telling you the stories of the Bible.
unafikiria ninakuambia hadithi za Biblia.
The reign of terror came to my family.
Tawala wa shetani ukakuja katika jamii yangu,
It broke my parents' marriage.
ikavunja ndoa ya wazazi wangu.
We were forced to drop out of school.
Tukawa tumelazimishwa kutoka shuleni.
And it happened to be that some of us became shepherds in rich homes.
Wengine tukaenda kuchunga katika jamii zilizo vizuri,
And some of us got into early marriages.
na wengine wetu wakaingia katika ndoa za mapema.
None of us could build a house at home.
Hakuna mtu angejenga nyumba nyumbani.
None of us could excel academically.
Hakuna mtu angeweza kuhitimu katika masomo.
And I became a street boy.
Na nikakuwa mchokora.
I had no future at all.
Sina hatima katika nyumba.
And the enemy knew he had paralyzed our home to the extreme.
Na muovu akawa ameharibu nyumba yetu kabisa,
To an extent that nobody would rise up
kiwango cha kwamba hakuna mtu Inuka.
But one day, a man of God was speaking to the market as I'm speaking today.
Lakini siku moja, mtu wa Mungu alikuwa ananena kwa soko kama vile ninanena,
And I made an attempt to give my life to Jesus.
na nikapeana maisha yangu kwa Yesu.
When I confessed Christ as my personal Lord and Savior,
Wakati nilikiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu,
I became a partaker of the grace of God.
nikawa mshirika wa neema ya Mungu.
The curse of my family was broken.
Laana ya jamii yangu ikavunjika, nira ya shetani ikavunjika,
The yoke of the enemy was broken. And our home is a blessed home.
na jamii yetu imebarikiwa.
Today we are married.
Leo tumeoa, leo tunao watoto, leo tuna huduma, leo tuna magari.
Today we have children. Today we have ministries. Today we have cars. We are blessed of God.
Tumebarikiwa na Mungu.
We have taken our children to school.
Tumepeleka watoto wetu shuleni.
When the grace comes in the house,
Neema inapokuja juu ya jamii,
the yoke of poverty is broken.
ile nira ya ufukara unavunjwa,
The yoke of stagnancy is broken.
nira ya kusimama mahali pamoja inavunjwa.
Tonight, wherever you are,
Usiku wa leo mahali upo,
yearn to identify yourself with the grace of God
tamani kujitambulisha na neema ya Mungu
by accepting Christ as your personal Lord and Savior.
kwa kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
I have not come to convince you
Sijakuja kukusurutisha
so that I can add value to the kingdom of God.
ili nikaweze kuongeza udhamana katika jamii ya Kikristo, kwa sababu hata ukikataa kuokoka
Because even if you refuse to be born again, it does not benefit Jesus.
haitaweza kuongeza chochote kwa Yesu.
He still remains to be the Son of God.
Yeye bado anabakia kuwa mwana.